Na ushago, as long as uko na pikipiki, as long as uko na kinyozi, unaweza lala na tusichana twa hiyo area yote, kwa sababu even the parents, they care more about money instead ya kushughulikia watoto. Simfanye research. Kama tu Kenya kameweka kinyozi ushago, kanauma tusichana twa wenyewe na wazazi wananyamaza kwa sababu hiyo msichana ananunua mchele ama ananunua unga ya ugali and the parents are okay with it. We, tukiongea mambo ya immorality, unajua watu wako na mindset ati ni town peke yake kuna kuanga na immorality. Wacheni niwaambie ukweli. Ushago kuna immorality nyingine, hata ukiambiwa unaweza faint. Na wazazi wanajua na wananyamaza. Niulizeni kwa nini? Kuna place unaenda unapata wasichana tabia zenye wako nazo hata walali kwao na wazazi wako sawa. Kwanza kuna msichana ashawahi niambia, imagine nililala nje nikiwa class 7, asubuhi mamangu ananiuliza, na umekuja na nini? Tutakunywa chai dufia na umelala nje. Hao wanaume hawajakupea kitu. Can you imagine as a parent? You have failed. And then place kama Mwea, nimetoka Kirinyaga County na ninajua immorality Mwea inakuanga juu sababu kuna pesa ya mchele. Listen. Ukifanya research, mtu asilete matusi hapa, fanyeni research. Mwea wakati mchele inapandwa, watoto wako nyumbani wanapanda mchele wapate pesa. Mtoto wa class 4 ana earn. Wakati mchele inapandwa hawezi enda shule, at even the teachers they are okay with it, hakuna kitu wanaweza fanya sababu wazazi wanasema ah, wacha tuokote hizi. Wakati mchele inapaliliwa watoto hawaendi shule. Wakati mchele ina harvestiwa hata shule classes zinakuanga empty. Chifu amejaribu kuintervene but wazazi they are okay with it. Swali yangu ni mbona wazazi kama hao wasichukuliwe hatua? Fanyeni research before mtusiane. Enda Mwea. Niliwaambia ushago mingi, mnakumbuka Kirinyaga County bado kuna place niliona watoto walipimwa STDs. Sijui ni 80% walipatikana na kaswende. You can imagine. Obvious, haikuwa UTI, ilikuwa kaswende. That means ni sexually transmitted disease. Swali yangu ni mbona wazazi wana encourage immorality? Aya, jana kuna mwanaume ameshikwa the same same county. Si ati naonea Kirinyaga, ni venye ni kwetu, so najua mambo mingi. Hata kaunti zingine ziko na immorality. Mwanaume mzima wa pikipiki unalala aje na watoto under age? Hii nayo imekuwa too much. Na wacheni niwaambie ukweli. Si ati watu hawakuwa wanajua. Hiyo area watu walikuwa wanajua ako na watoto wasichana. But ukiambia hata unajua watu ushago wanakuanga na hiyo mindset. We, mimi sitaki kuitwa nikaandikishe statement polisi. Mbona unanyamaza na vitu kama hizo na kesho ni mtoto wako? As a grown up man, mbona uchezee mtoto underage? Mtoto wa high school na unajua hapa una face jail term. For what? Vitu zingine niliwaambia, vitu zingine ni watu wanajitakia na kujifanya victim for nothing. Hakuna vyenye mzazi utatolerate mtoto wako alale na wanaume kama ako underage, huyo mtoto akupee respect. Kitu ya kwanza, huyu mtoto hata hajielewi. Kitu ya pili, haujamuongelelea, haujamuongelesha. Listen, wazazi, hii imekuwa too much. Nimeguza guza Kirinyaga kwa sababu ni kwetu and I know it. Kwingine siko familiar with, but ushago kuna immorality. Hata kaunti zingine, hata ukiangalia kwa news, unastukia msichana ako na miaka 13 ndio huyo amegongwa triplet. Unashangaa kwani mbona watu wana encourage immorality? Utasikia kamati ya roho chafu, wewe zaa ulee ujue, ongelesheni watoto. Wallahi, ukiongelesha mtoto hata akiendelea kufanya tabia mbaya huwezi jiblame. Si ati I'm too perfect, but vitu zingine watu wanaweza zuilia, especially kama imefika place unaonyesha mtoto anastahili akose kwenda shule, aende kibarua, mchukue hiyo pesa. Nini chamzuilia aende apige mechi ya kuletea pesa? Mtoto wako amelala nje, amekuja kesho yake unamuuliza ni nini umetuletea. What is that? As a parent you have failed. Na wazazi wanatolerate. Kuna place nilienda kuvisit Mwea. Kufika kwenye nilikuwa naenda kwa sababu ni kwa mtu najua, niliona inaitwa Thingira. Unaona kale kanyumba kijana anajengeangwa akitairi. Niliona tusichana tunarukia kwa dirisha. So nikaanza kuchunguza. Nikauliza mbona hao watoto wanarukia kwa dirisha? Ati ai, hao ni wasichana wenye wanalalanga kwa huyo kijana. Wait a minute. Kwani kijana analala na watoto wa primary? Akaniambia ai, hao watoto hata tumejaribu kuambia wazazi wao, nikaita chief. Chifu akapeleka kila mtoto kwake, Kwao mzazi anasema, "Wewe mind your own business." Imagine the parents, they are okay. Na ushago, as long as uko na pikipiki, as long as uko na kinyozi, unaweza lala na tusichana twa hiyo area yote, kwa sababu even the parents, they care more about money instead ya kushughulikia watoto. Si mfanye research. Kama tu Kenya kameweka kinyozi ushago, kanauma tusichana twa wenyewe na wazazi wananyamaza kwa sababu hiyo msichana ananunua mchele ama ananunua unga ya ugali and the parents are okay with it. So nilikuwa nawaambia nataka ku create awareness. As long as you are a parent, mtoto wako msichana analala nje na una tolerate, as a parent you have failed. Huyu msichana atasettle wapi kwa ndoa? The area ameanza kutumia kupiga mechi, the more ataanza kutumia dawa za family. Inafika place mtoto ana face infertility, unaona anakudharau kwa sababu wewe wakati wa kumuongelesha au kumuongelesha. Thank you very much, guys, to create awareness kwa zile vitu watu wanaogopanga kuambia watoto. Wacha tuwaambie ukweli. As a msichana, kama wewe ni msichana, unastahili ku protect your body. Si kuanza kupiga mechi ukiwa primary upararishwe na hakuna mtu atakuwa once umekuwa wasted. Thank you very much, guys, for the support. See you on my next video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. See you.